Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Thumma amma ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala na kuziomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa wa channel yenu bora Mtoro TV Online au Masjid Mtoro Online TV. Walillahi alhamd, hayakallah, ahlan wa sahla. Nakukaribisha Alhabib Ad-Doktor An-Naqshbandi. Anwani yetu bil mukhtasar tu inazungumzia uchawi mweusi wa Amantiko. Uchawi mweusi wa Amantiko. Uchawi mweusi wa Amantiko, yani black magic of Amanticos. Black magic of Amanticos. Anwani ni fupi na maneno yake ni mafupi tu. Uchawi una sampuli nyingi na umegawanyika mara 480. Sheikh kuzungumza hilo katika tabakati sihr, yani zile tabaka za kichawi. Lakini uchawi huu wa Amantiko ni maarufu kote kote kote. Katika vitabu vya tiba lugha ya Kiarabu umeandikwa kwa matamshi yake, na vitabu vya tiba vya Waingereza wameandika katika lugha zake wakiita ni Amantiko. Amantiko ni sampuli ya kichawi, lakini inatokana sana na wanyama au wadudu, yani hayawanat wal hasharat. Wadudu wao wanakuwa na sumu maalumu. Sumu zile zikichukuliwa au zikikamuliwa zinaweza kuleta madhara. Wako baadhi ya wanyama ambao wana mikia mikubwa, kwa mazingira ya kawaida huwezi kuwaona. Au kuna wadudu kama wanyama huwa wana mikia, nyuma ya mikia huwa wanavimba kama nundu. Nundu ile ikiminywa na wachawi, sio mtu wa kawaida, huwa inatoa sumu, maji meusi. Yale maji yakichanganywa na dawa za kichawi, sasa ndio unakuwa ndio uchawi wenyewe wa Amantiko. Narudia, uchawi huu wa Amantiko unapatikana kwenye wanyama ama wadudu, alhayawanati walhasharati. Kwa kuna mnyama ambaye ni Amantiko, mnyama mdudu asiyeeleweka. Mnyama huyu amevimba nyuma ya mkia, anakuwa kama na sindano. Sindano ile huwa inaminywa na kukamuliwa, yanatoka matone yasiyozidi 6. Tone moja, la pili, la tatu, la nne, la tano, sita. Basi yale matone yanakingwa kwa chombo maalum. Yakishakingwa chombo maalum, yanachanganywa na dawa za kichawi. Wakishachanganya na dawa za kichawi, sasa tayari unakuwa ndio uchawi unaoitwa Amantiko. Uchawi huu ni hatari kwa sababu kumbuka, ule mdudu ana sumu, lakini ile sumu sasa inatengenezwa kuwa ni uchawi, ananyeshwa mwanadamu. Ndio utakuta mtu mwingine amekuwa kama mweusi, mwingine mweupe, mwingine kapauka, mwingine wa njano, mwingine wa bluu, mwingine ana vidole vidole, vidona vidono, vidude vidude katika mwili, mwingine nuru ya macho imefifia. Huyu tayari anakuwa ashaekewa mwilini mwake sumu ya Amantiko, kwa maana amenyweshwa sumu hiyo ya Amantiko ambaye ni hatari. Na moja katika dalili ni mtu kupauka zaidi, ana maradhi sana lakini kapauka sana. Hii pia inaashiria ameathirika na uchawi wa Amantiko. Mwingine kuwa na vipele vipele vingi vya ajabu ajabu, kama ana maradhi ya syphilis, ana maradhi ya kaswende, ana maradhi ya sex fornication diseases, yani maradhi ya mchafuko wa damu au maradhi ya ajabu ajabu, anaweza kupima hospitali na akatibiwa, ahlan wa sahla. Hilo jambo liko la kawaida. Lakini ikiwa vipele vile na vile vidono vidono, amepima maradhi ya sex fornications, yani maradhi ya zinaa au sex diseases kapima, au human virus papilloma amepima, au syphilis and gonorrhea amepima, mtu huyu hajaathirika na maradhi kama haya na bado ana vipele vinakuwa kama vijipu au kama vipunye au vinatoatoa maji, mtu huyu ameathirika na maradhi ya uchawi yanayoitwa amanticles. Wachawi hutumia uchawi huu wa amantiko mbaya kabisa, wenye kudhuru na wenye madhara, vile vile kumkausha mtu damu. Unachukuliwa uchawi wa amantiko na unachukuliwa uchawi wa jini talasimu jabali. Jini talasimu jabali. Kuna talasimu ya kuandika na kuna talasimu katika tabaka za jini. Lazima uelewe. Talasimu ni kuandika.
Matalasimu yale. Lakini ukisema talasimu jabal, maana yake ni jini maalum linaandaliwa kwa mfumo wa kuandika katika talasimu, wanachanganya na sumu hii ya amantiko. Mtu huyu anapata madhara ya kukaukiwa damu na kukauka damu. Leo siku mbili imewekwa, baada ya masaa mawili hamna. Leo damu imewekwa, masaa mawili hakuna. Mtihani mkubwa. Narudia tena, moja katika madhara ya uchawi wa mantiko ni kuchanganya na talasimu jabali na uchawi wa mantiko. Mtu huyu anapata maradhi ya kukauka damu. Bahati mbaya uchawi huu ukizidi, mtu huyu anaweza kuathirika mpaka kufa, maana damu inakauka kabisa, damu inapotea kabisa. Mtu huyu bahati mbaya, hali hii ikizidi, pasipo kuchukua tiba na maamuzi ya haraka haraka, anaweza kufariki dunia na uhai ukaisha. Wa amma dalili namba tatu vile vile, tatu kwenda nne, katika madhara ya uchawi huu unaoitwa mantiko ni mtu kupata maumivu ya mapigo makali sana, maumivu ya kichwa, maumivu makali sana, maumivu ya kichwa. Kichwa akisikii dawa, akisikii sindano, mtu huyu hataki kelele, hataki kuongea na simu, mtu huyu anakuwa anaweweseka, hana majini wala apandishi maruhani wala hana maifiriti, sema kile kichwa chake inakuwa ni kichwa ambacho kina mvurugiko, na wala sio mwandazimu wala sio kichaa wala sio majnun, lakini ana maumivu ya kichwa cha ajab wal gharaib wal ajaib. Hii ni moja katika dalili ya uchawi mkubwa wa madhara ya amantiko. Ama madhara namba 4 kwenda namba 5, hapo kwa hapo, mtu ambaye ameathirika na sumu za uchawi za amantiko ambazo ndani yake wanahusiana na wachawi pamoja na majini ya kichawi, ni mtu ambaye anakuwa na mchafuko wa damu, acute infection bloodies, damu yake imekuwa imechafuka, damu yake haieleweki. Ni mtu wa maradhi, damu yake imekosa kinga katika blood cells zake, white cells and red cells, chembe hai nyeupe, chembe hai nyekundu. Mtu huyu kinga ya mwili wake inakuwa si mzuri. Ni mtu wa maradhi ya kila siku yasiyoeleweka, leo kaumwa hiki, kesho kaumwa hiki, kesho kaumwa hiki. Tena ni kijana au ni mtu mzima. Na kwa mtu mzima sana si maana yake maradhi, na kwa mtu mzima maana yake si maana ya kuumwa, japo atakuwa anaumwa, lakini sio maradhi ambayo ya kila siku ya kujirudia na hayaeleweki maradhi haya maradhi gani. Ukiona mtu kama huyo ameshambuliwa katika damu na sumu za amantiko, tayari atakuwa ameathirika na sumu hatari za amantiko za kichawi, na wanga washamkaribia, walishamzunguka na tayari walishamzunguka katika maisha yake ya kawaida. Anatakiwa haraka hapatiwe dawa maalum, tiba maalum, mwongozo maalum na dawa maalumu za kusafisha hizo sumu za amantiko ndani ya mwili wake. Sumu za amantiko ndani ya mwili wake. Dawa zipo maalum na kuna ua maalum, si dawa tu. Kuna ua maalum na kuna jani maalum. Ua maalum na jani maalum. Jani ni maalumu, jani moja maalum, na hilo ua ni maalum. Ua hilo likitengenezwa kisha linakuwa dawa, linachanganywa na jani, una blend kwa maana unasaga au unasagiwa, inatiwa ndani ya chupa au inawekwa ndani ya chupa ama kopo, unakunywa au inakuwa mfano wa unga, unaweza kutumiwa popote pale duniani ulipo. Lakini ukiwa una uhakika una dalili hizi tano, una viashiria hivi vitano: mfumo wa damu ni chafu, umepima maradhi ya zinaa, mfumo wa maradhi ya kichwa kisichopona, mfumo wa damu inakauka vibaya, au mfumo wa maradhi yasiyoeleweka ndani ya mwili wako, hapo hii dawa itakuhusu. Sio sehemu ya dua. Dua ni ziada tu, ruqya ni ziada, alhamdulillah, adhkari ni ziada, lakini wewe una sumu za amantiko za kichawi ndani ya mwili wako, na ndio maana kila siku unakuwa ni dhaifu hali na afya yako inakuwa ambayo iliyokuwa dhaifu zaidi. Ama dalili ya sita ni mfumo wa vichomi visivyoeleweka kwenye nyayo, kwenye miguu, katika mwili mzima una athari ya karaha ya mfumo ya vichomi, una athari za karaha za vichomi ambavyo haueleweki. Hii ni dalili ya sita. Ukiona umeathirika na hali hiyo, basi tambua una athari ya sumu ya mantiko. Unaweza kwenda kupima hospitali ukagundua ima una maradhi mengine ya kihospitali, ahlan wa sahla, si vibaya ukapime vizuri hospitali, ukapime mfumo wote wa hospitali na upatiwe dawa. Lakini kama itakuwa imeshindikana na bado haya maradhi unayo, wewe umeathirika na sumu za amantiko katika mwili wako. Hilo ulielewe na hilo vile vile ulitambue. Ama dalili namba saba, dalili namba saba ya mtu ambaye ameathirika na uchawi wa mantiko na ameathirika na kuwa sumu za amantiko ndani ya mwili wake. Dalili namba saba ambaye ni dalili vile vile ya athari mtu ambaye ameathirika na sumu za amantiko.
Ni mfumo wa kutikisika mwili, kutikisika viungo, kutetemeka mwili, kutetemeka viungo, hofu ya mwili, hofu ya moyo, hofu ya viungo, mtetemeko wa moyo, mtetemeko wa viungo. Anatamani kufa, anatamani kupaa, anatamani ajiue, anatamani apige kelele, anashinda ndani peke yake, hapendi kutoka nje, haongei na watu, hajichanganyi na watu, hasemi na watu. Ukimletea chakula sawa, hujamletea anaona sawa. Mtu huyu ana hofu ya viungo, hofu ya moyo, mwili unatetemeka, viungo vinatetemeka, hajiamini kwenye ndoa, hajiamini kwenye familia, hana jambo anayojiamini. Ameathirika na sumu za amantiko, pia ameathirika na jini anaoitwa alwaswas fi suduri nas. Alwaswas miongoni mwa mashaitani, lakini sumu hii pia amantiko, mtu huyu atakuwa ameathirika. Kuna watu wengine hata katika ibada anaweza kahirimia Allahu akbar, anaona amekosea, anarudia tena Allahu akbar, anarudia tena mara ya pili, mara ya tatu. Yani anaweza takbiratul ihram anarudia mara 7 mpaka mara 3, hajiamini. Na muda mwingine utakuta udhu umeharibika, anaenda kutawadha tena, anarudi tena, au anakuwa na mashaka, je, na udhu sina udhu, takbira nimetoa sijaitoa? Ni mtu mwenye mashaka mashaka, yani ni taishul aqli, yani waswas fi suduri nas. Mtu huyu namba 7 atakuwa ameathirika na sumu za amantiko, pia ameathirika na waswas fi suduri nas. Anaweza akawa msomi wa Qur'ani, anaweza akawa ni mfanya ibada, lakini hajui kama ameathirika na shetani alwaswas, na atakuwa hajui kama ameathirika na sumu za amantiko. Tunawaona wengi wafanya ibadat wal khairat wana wasiwasi katika ibada zao, wana wasiwasi kwenye radi zao, wana mashaka najibiwa sijibiwi, wana mashaka jambo hili ni sahihi si sahihi, ana mashaka udhu umetulia ama udhu hujatulia. Wewe utakuwa umeathirika na jini alwaswas pamoja na sumu hatari ya amantiko. Ama dalili namba 8 ambaye mtu huyu atakuwa ameathirika na sumu za amantiko, pia ameathirika na shetani anaoitwa al-khinzab. Ni wale watu ambao wanakuwa wana ghadhab, wana hasira kupita mpaka. Maana mwingine ana hasira, ana ghadhabu ya kuua, hasira ya kupiga, ghadhabu za kuhama, ama anajijeruhi mwenyewe au anajidhuru mwenyewe, au kwa mdomo wake mchafu, kutokuwa na adabu na ufedhuli na ubaladhuri, na ana sumu za amantiko na anatawaliwa na shetani khinzabu. Ndoa zinamshinda, kwa mume anagombana, kwa mke anagombana, kwa majirani anagombana, kwa ahli zake anagombana. Ni mtu ambaye ametawaliwa na khinzab. Khinzab ni shetani wa kijini. Khinzab ni shetani wa kijini, na pia ameathiriwa na sumu za amantiko ndani ya mwili wake. Ndio maana unamkuta mtu huyu yeye ni mtu ambaye ni baladhuri, ni mtu ambaye ni fedhuli, kauli za kifedhuli, maisha ya kifedhuli. La kama mimi sina bahati, mimi sina bahati, mimi sikubaliki, mimi sipendwi, watu hawanijali, ninachukiwa. Lakini kumbe tabia yake ya kifedhuli, mdomo wake ni mchafu, hauko tahara, akhlaki zake ni mbaya. Mara nyingine si maumbile aliyokuwa nayo, bali ni shetani, ni khinzab. Mara nyingine si hali aliyokuwa nayo, bali mtu huyu anasumbuliwa na amantiko, black magic of amanticos. Uchawi huu wa amantiko umemdhuru mtu huyu, ndoa zinamshinda, maisha yanamshinda, hana hali yoyote na hana jambo lolote. Na tunao wengi katika jamii, mwanao uliomzaa anavuta bange, anaweza akavuta sigara, anakunywa pombe, ana kiburi, ana dharau, ushamwambia, ashaenda jela, ashaenda polisi, ashakamatwa, hakusikii, hakuelewi, hakutambui wala hakuheshimu. Wewe ndio mzazi uliomzaa, usimpige, usimjeruhi, usimdharau. Tuwasiliane kwa hikima na adabu. Kama kweli una mtoto wako, una mume wako, una mke wako, una jamaa yako, una ahli yako, jirani yako anasumbuliwa na uvutaji, unywaji, kiburi, dharau, fedhuli, hasikii, mtoto halali nyumbani, hatulii nyumbani, ana amantiko huyo. Na pia vile vile ana sheitani al-Khinzab ambaye ni sheitani, habari zake ni kubwa. Sheitani Khinzab uvuruga maisha ya vijana, uvuruga maisha ya ndoa, uvuruga haiba za watu na mtazamo. Ukimwangalia mtu mzuri, sura yake mzuri, mtizamo mzuri, mambo anayofanya ni mambo ya maajabu. Ulewa kupindukia, uvuta kupindukia, hana ufedhuli kupindukia, maisha yake hayaeleweki, hana chochote alichokuwa nacho kwenye maisha. Ukimwona nje ni mzuri, maisha anayoishi ndani ya ajabu ajabu. Ana khinzabu katika maumbile yake. Pia vile vile atakuwa ameathirika na maradhi ya amantiko black magic. Dalili hizi 8 bil mukhtasar. Dalili hizi 8 kama unazo, unazitambua unazo, umepima katika hospitali na maradhi haya unayo, au hujapima umekuta kwamba dalili hizi anazozungumza Dr. Al-Habibi An-Naqshbandi, mimi nimeathirika, ninazo, ni shetani khinzab Na utakuwa na alwaswasi shaitani, na vile vile utakuwa unasumbuliwa na uchawi unaoitwa Amantico Magic, uchawi mbaya. Hasadi, chuki na fitina zikikuandama, haya mambo utayapata tu, na watu wabaya wanatuzunguka maisha yetu yote. Mungu akulinde na mimi anilinde. Allah anihifadhi na wewe pia Allah akuhifadhi na madhara makubwa ya Amantiko na sheitani al-khinzab pamoja na alwaswasi fi suduri nasi. Hii ni moja katika jamii ya kishetani anaojaza hofu na wasiwasi na kulegeza mioyo na viungo vya watu waliokuwa wema. Usikate tamaa katika shida, katika maradhi, kwenye mitihani mbalimbali. Mwenyezi Mungu atakunusuru. Kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee. Na wala usihuzunike, usifedheheke. Uhai uliokuwa nao, fursa uliokuwa nao, jitetee, jipambanie, jihurumie, jitoe, jihulize, jitafakari. Muda wako unao na jibu liko sahihi mbele ya Allah Jalla wa Ala insha Allah. Allah akutangulie na anitangulie, na Allah atuhifadhi na kila shari na balaa. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.